Karibu kwenye simulizi hii ya laana za maiti. Nikukumbushe, kama huja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Na hii ni TAMUSTORY. Karibu sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Msimuliaji wako ni Jimmy Dadi na mtunzi wako ni Ali Katambula. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniacha hai mpaka leo hii. Kwa niliyoyafanya, naamini sikufaa kuwa hai mpaka sasa. Nina imani alifanya hivi ili niweze kuyasema mazito yaliyo moyoni mwangu, ambayo kwa muda mrefu yamekuwa ni kama mateso moyoni mwangu kila kukicha. Watu wananiona nina maisha mazuri, ambayo maisha hayo pia nao wanayatamani. Wananiona ninacheka wakidhani nafurahia maisha, lakini ukweli ni kwamba moyoni nina majuto makubwa sana kwa yote niliyoyafanya, ambayo hayakutakiwa kufanywa na mwanadamu mwenye akili timamu kama mimi. Kama kungekuwa kuna uwezekano maiti wakatoka juu ya kaburi ili kuonana nao, basi ningepiga magoti ili kuomba msamaha kwa vitendo vya uovu nilivyowafanyia ambavyo havistahili kabisa, bali ilikuwa ni tamaa ya fedha ndio ilinipelekea kuyafanya hayo yote. Kila ninapoyafikiria moyo hukosa amani na kutamani nizikwe nikiwa hai. Maiti ni mwili unaotakiwa kuheshimiwa kwa vile hauna uhai, hivyo unatakiwa kuhifadhiwa vizuri kabla ya kuzikwa, na baada ya matayarisho yote huhifadhiwa kwa kuzikwa. Lakini niliwageuza mradi wa kujipatia kipato ambacho kilinifanya nionekane mtu mbele ya watu bila kujua utajiri wangu nimeupata kwa njia gani. Kama wangelijua nilivyoupata utajiri wangu, hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kunisogelea. Wapo ambao wangeweza kuniua hata kwa kunipiga mawe, kwani nilikuwa nanuka ubaya ambao naamini hata nioge vipi au nijipake mafuta yenye harufu nzuri kiasi gani, uvundo niliokuwa nao usingeweza kutoka mpaka nitakapofukiwa kaburini. Najiuliza kwa Mungu nina adhabu gani ambayo inanisubiri kwa niliyoyafanya kuwadhalilisha viumbe vyake, kuukatili uhai wao kwa tamaa za fedha. Nina imani toba yangu kwake hugeuka kelele ambazo asingependa kuzisikia. Nimekuwa nikikesha kila siku nikiomba, huku fedha zangu zikiliwa na waganga wa jadi ambao waligeuka kuwa kimbilio langu kila mambo yangu yalipokuwa yakiniendea mlama. Kiukweli sina furaha kabisa ya mali nilizonazo. Kila usiku unapoingia kwangu umekuwa ni usiku wa mateso makubwa ambayo yananifanya niuchukie usiku, kwani huwa nakesha bila kulala, kwani kila nikiyafumba macho yangu hutokewa na vitu vya ajabu, sijui ni vya dunia gani, ambavyo hunitisha sana huku vikiyatamani maisha yangu. Kama maiti wangeweza kufufuka hata kwa dakika 5, basi ningeutumia muda huo kupiga magoti yangu na kuomba msamaha kwa yote niliyowatendea, hata kuyasugua magoti yangu kwenye mawe ili wajue najuta kwa yote niliyowafanyia. Majuto moyoni mwangu ni makubwa sana, naamini moyo wangu huvuja kila nikiyakumbuka. Wanasema msamaha wa kwanza ni kwa yule uliyemkosea, alafu kisha muumba wako ambaye humalizia kwa vile hawezi kusamehe bila kusamehewa, na uliyemkosea ambaye ataendelea kuwa na kinyongo. Kama wote wangekuwa wako hai, ningekwenda kuomba msamaha, lakini wote ni marehemu na niliwafanyia yale yote wakiwa wafu, hivyo ilikuwa ni vigumu kuomba msamaha. Najua utajiuliza utajiri wangu niliupataje na kwa kazi gani, na kuomba uandamane na mimi ujue baadhi ya siri nzito za kutisha zilizopo chini ya jua. Kwa jina naitwa Mawazo Bwezeka. Nimezaliwa miaka 49 iliyopita nikiwa ni mtoto wa 6 kati ya watoto 13 wa mzee Bwezeka. Naweza kusema baba yetu alikuwa na utajiri wa watoto, lakini tuliokosa elimu. Maisha yetu yalikuwa ya kubahatisha sana. Kilichotusaidia kilikuwa ni kilimo, kwani vijana wote kila asubuhi tulikuwa tukielekea shambani kulima na kurudi jikoni. Maisha yaliendelea huku tukiwa hatuna nyuma wala mbele. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja tuliyekuwa naye kijiji kimoja alikwenda mjini. Kuna kipindi alirudi kwao huku akionyesha kubadilika kwa mavazi na muonekano. Kwa vile alikuwa mtu wangu wa karibu, nilitaka kujua siri ya mabadiliko yake. Kiukweli alinielezea jinsi mjini watu walivyokuwa wakijipatia pesa. Mawazo, hizi nguvu ukizitumia mjini unaweza kujenga nyumba na kununua gari. Kivipi? Nilimuuliza. Kule nguvu ndio kila kitu, kuna kazi nyingi, ukifika utaona mwenyewe kuliko kuendelea kukaa hapa kijijini. Nilikubaliana naye kwa vile baada ya kuondoka kijijini, aliporudi aliweza kuwajengea nyumba ya matofali na bati wazazi wake. Hali ile kiukweli ilinipa na mimi nguvu ya kwenda mjini. Niliamini kabisa kama ningemuomba baba ruhusa, basi asingenikubalia kwa vile nilikuwa kipenzi chake, hivyo asingekubali kuwa mbali na mimi. Kingine, hakutaka watoto wake kwenda mjini, kwani kulikuwa na sifa mbaya ya kuharibika tabia na kuiga za watu, kama tabia ya ulevi, wizi, wakati vitu hivyo kijijini vipo kama kawaida. Sikutaka kumwaga baba kwenda mjini, nilipanga kutoroka.
Siku ya rafiki yangu kurudi mjini, niliondoka naye baada ya kuuza mbuzi wa nyumbani kwa bei rahisi ili nipate nauli ya kunipeleka mjini. Nilimuuza mbuzi kwa bei rahisi bila idhini ya mmiliki ambaye alikuwa ni baba yetu. Tulitimkia mjini na kufikia kwa rafiki yangu. Wakati huo alikuwa na mke na mtoto mmoja na alikuwa amepanga chumba na sebule. Nilianza maisha ya kulala sebuleni kwa muda wa wiki moja. Baadaye aliniombea kulala na watoto wa kiume wa mwenye nyumba. Nilianza maisha katika jiji kubwa ambalo kwangu kila nilichokuwa nikikiona kilikuwa ni kigeni. Rafiki yangu Samat alikuwa akifanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni moja hivi. Kwa vile mimi nilikuwa sijapitia mafunzo ya mgambo, alinitafutia kazi ya kulinda shamba la mtu lilikuwa lipo nje kidogo ya mji. Kulikuwa na mifugo, nilifanya kazi ya kulinda na kukatia majani na kufanya usafi mabandani. Mwanzo nilitegemea mshahara ambao haukuwa mkubwa kwa wakati huo, lakini kwa vile sikuwahi kushika fedha hapo awali, basi kwa wakati huu niliziona ni kubwa. Baada ya kuyazoea mazingira, nilianza kuuza mayai na maziwa kwa wanakijiji kwa bei nafuu na kujipatia kipato kikubwa kiasi cha tofauti na mshahara. Hata wakati wa kwenda nyumbani, rafiki yangu Samat nilimpatia pesa nyingi awapelekee wazazi wangu. Aliporudi alinipatia shukrani za wazazi wangu japokuwa niliondoka bila kuwaaga. Samat alinieleza kuwa wazazi wangu wamefurahi sana kwa zawadi niliyowapelekea. Pia walinionya nisifanye kazi zozote zisizo za halali na kama nitakosa kazi kabisa basi nirudi kijijini. Upande wangu niliamini kwa kazi ile lazima ningeabadilisha maisha ya familia yangu kwa kuwajengea nyumba ya kisasa kama aliyowajengea Samat familia yake. Nilipanga kipato nitakachokipata nitawasaidia wazazi wangu kulimisha mashamba na kuwapumzisha kwa kilimo cha kila siku. Kiukweli nilifarijika sana baada ya kupata salamu kutoka nyumbani kwa wazazi wangu na kuonyesha kuwa hawakuwa na kinyongo chochote na mimi, japokuwa niliwatoroka sikuwaaga. Niliamini dua zao njema ni mafanikio katika maisha yangu. Mwaka ulikatika nikiendelea na kazi yangu ya ulinzi ambayo iliyabadilisha maisha yangu kiasi cha kununua kiwanja kwa siri, kwani niliogopa tajiri yangu kujua angenifukuza kazi kwa kujua namuibia. Bahati mbaya rafiki yangu Samat alisimamishwa kazi baada ya kutokea wizi sehemu aliyokuwa akilinda. Ilibidi rafiki yangu atumie pesa nyingi katika kuhonga ili kuzima kesi. Mpaka anapona kifungo alikuwa amebakiwa na kiasi kidogo cha fedha. Ilibidi aanze maisha ya kubangaiza. Baada ya muda maisha ya Samat yalianza kuyumba, yalimpelekea kumweka kwenye wakati mgumu. Wakati huo alikuwa na mke na watoto wawili. Ilikuwa kama katupiwa gundu au mkosi. Kila alilolifanya lilikwenda kombo, ikafikia hatua hata ya kulala na njaa na familia yake. Ilimbidi afunge safari mpaka kijijini kwangu kuja kunielezea hali yake ya maisha ilivyomwelemea. Kwa kweli roho iliniuma sana na kuona ule ndio ulikuwa muda wa kuonyesha shukrani zangu kwake, kwani aliniwezesha kuwa na maisha yenye unafuu. Nilimwahidi kumsaidia rafiki yangu kwa nguvu zangu zote, kwa kuwa siku ile aliyokuja nilikuwa nimeuza mazao niliyokuwa nimealima mwenyewe na pia nilikuwa nimeuza mayai. Nilimpatia mihogo, viazi, matunda, mayai, maziwa na pesa za matumizi. Samat alinishukuru sana kwa kumsaidia katika kipindi hiki kigumu. Nilimwambia yale yalikuwa ni malipo ya kunitoa kijijini. Tuliendelea na maisha ya kusaidizana kwa kipindi kirefu mpaka rafiki yangu aliponielekeza kuwa amepata kazi ya ulinzi kwenye hospitali kubwa jijini. Nilimshukuru Mungu rafiki yangu kupata kazi, kwani niliamini hata akili yake ingetulia. Tuliendelea na maisha yetu huku ushirikiano ukiwa mkubwa. Kwa vile na mimi nilikuwa nina haja zangu kama mwanaume shababi, niliweza kumpata msichana mmoja ambaye tulianzisha uhusiano uliopelekea kumpatia ujauzito uliomfanya ahamie shambani kwangu. Baada ya muda mfupi alijifungua mtoto wa kike ambaye nilimpatia jina la mama yangu mzazi Esther. Namshukuru Mungu, maisha yaliendelea huku rafiki yangu naye akiwa ametulia kwenye kazi yake. Siku zote hakuna mtu anayefurahia mafanikio ya mtu. Kuna watu walipeleka maneno ya uongo kwa tajiri yangu kuwa ninauza maziwa na mayai. Mwenye mali alifanya uchunguzi na kunikamata. Baada ya kukamatwa nauza mali ya tajiri, nilifukuzwa kazi na kurudi mjini. Kwa vile nilikuwa nina akiba yangu, niliamini nitaweza kupambana wakati nasubiri kupata kazi nyingine. Rafiki yangu aliniambia nitoe wasiwasi kwa vile yeye muda ule alikuwa yupo vizuri, nilitakiwa nitulize akili ili kupata kazi nyingine. Nilipanga chumba na kununua baadhi ya vitu vya ndani. Kwanza nilinunua godoro, viti vya kukalia ndani, ndoo, sufuria na sahani chache za kulia chakula. Tulianza maisha na mtoto wetu huku nikitafuta kazi ya kufanya. Wakati huo rafiki yangu alikuwa akiendelea na kazi yake ambayo mimi niliamini ni ya ulinzi. Lakini cha ajabu, kwa muda wa miezi 6 toka aanze kazi ile ya ulinzi hapo hospitalini, aliweza kujenga jumba moja kubwa la gharama. Kiukweli lazima nishukuru rafiki yangu kupata mafanikio, kwani kwa vyumba alivyokuwa amepanga aliniachia na kila kitu cha ndani. Pia alinilipia kodi ya miaka 2 huku akinielekeza nisiwe na wasiwasi, ninapopata matatizo nisiogope kumfuata. Maisha ya Samat yalibadilika Haraka sana. Nilikuwa najiuliza kazi ya ulinzi tu ndio iliyobadili maisha yake. Nilikuwa na wasiwasi huenda anatumika kuvusha madawa ya kulevya, hivyo na yeye kupata gawio lake. Haukupita muda, Samat alinunua daladala pamoja na teksi mbili. Nilijikuta nikiwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kitu ambacho rafiki yangu Samat hakukisahau kilikuwa ni kuhakikisha ananiangalia kwa ukaribu, na kila siku alikuwa akiniachia noti ya shilingi 10,000. Nami nilijikuta nikiwa naishi maisha kama ya mtu anayefanya kazi, japokuwa sikufurahishwa kabisa na maisha ya kumtegemea mtu. Na mimi nilihangaika kutafuta kazi huku na kule, lakini maisha yalikuwa magumu. Kila baada ya mwezi, rafiki yangu alifanya mabadiliko makubwa sana ya kununua gari la kutembelea, tena la gharama. Siku moja nilikosa uvumilivu, nikamuuliza rafiki yangu, umetumia njia gani kuyabadili maisha yako kwa haraka hivyo? Rafiki yangu, hapa mjini lazima akili ifanye kazi ya ziada. Sawa, nifundishe na mimi. Kazi ninayoifanya utaiweza? Aliniuliza rafiki yangu Samat. Swali la rafiki yangu lilinishtua sana. Mawazo yangu yalinipeleka mbali sana. Niliwaza labda ni jambazi anayetumia silaha kuwapola watu, kazi ambayo sikuwa tayari kuifanya. Akili, kazi ya ulinzi nishinde, nimeweza kulinda porini nishindwe mjini, tena kazi yako ya kufungua mlango na kukagua watu? Nilijibu kwa kujiamini. Mawazo, kazi ya ulinzi nimeacha muda mrefu, huu ni mwezi wa 9 unakatika. Kwa hiyo unataka kuniambia mambo yote haya unayoyafanya ni kwa ajili ya kazi ya ulinzi tu? Wewe ni rafiki yangu ambaye kwa sasa ni zaidi ya ndugu. Ni kweli, unajua mwanzo nilikuficha, sikutaka ujue kazi yangu, lakini sina budi leo kukueleza. Kauli ile ilifanya mapigo ya moyo wangu yaende kasi. Nilianza kujiuliza, jamaa huyu anataka kuniambia kitu gani? Ndiyo, najua kazi ninayoifanya itakushtua, lakini nimejifunza katika maisha, usichague kazi ambayo mwenzako anaweza kuifanya. Alitulia kidogo kumeza mate na kuendelea kusema, Mawazo, nafanya kazi ya kuhudumia maiti mochwari. Eti? Niliuliza kama sikusikia alichokisema. Unashtuka nini sasa? Sishtuki bwana, ila naona kama sikusikia vizuri. Sasa hivi nafanya kazi chumba cha maiti, namaanisha mochwari. Nilijikuta nikiguna huku nikishika tama. Unaguna nini? Kazi ya kutunza chumba cha maiti si mchezo, yataka akili zilizofyatuka, sio kufyatuka. Nasikia kazi ile ni ngumu sana, maiti inaweza kuamka, au nasikia huwa kuna vitu vya ajabu hutokea kwenye chumba hicho. Je, wewe unaweza kukabiliana navyo aje? Nimekueleza tokea mwanzo, kazi anayoiweza mwenzako basi wewe isikushinde. Sawa, lakini kazi hiyo ya kawaida sana, kama kazi nyingine ngumu. Mwanzo ukiizoea na kuhakikishia utaipenda. Utani huo, yaani mtu anaipenda kazi ya kuhudumia maiti? Sikuamini. Ndiyo, mbona kazi ya kawaida tu kama kazi nyingine. Samat, unanitania. Hiyo sio kazi leo kuingizia kipato kikubwa, kuna kazi nyingine unafanya. Mawazo yako tu. Tena nimekumbuka, kesho alfajiri njoo hospitalini, ukifika njoo moja kwa moja chumba cha maiti utanikuta. Kuna kitu nitakupatia ukae nacho, mimi nitakipitia kwako. Sawa. Sasa hiyo kazi ya mochwari inahusiana vipi na uwezo wako wa kifedha? Bado nilikuwa sijapata jibu la kuniridhisha. Ukija kesho utajua kila kitu. Sawa. Sikutaka kuuliza zaidi, nilikaa kimya na kusubiri hiyo kesho alfajiri niweze kuujua uwezo wake wa kifedha anaupataje. Siku ya pili nilidamka saa 10 za usiku na kujiandaa. Wakati huo rafiki yangu alikuwa ameninunulia baiskeli ya kisasa. Niliendesha baiskeli yangu kuelekea hospitalini na nilitumia dakika 40 tu mpaka kufika hospitalini hapo. Baada ya kuingia ndani ya hospitali, nilielekea chumba cha maiti. Kutoka getini hadi chumba cha maiti ni lazima uzunguke majengo ya wodi. Nilitembea taratibu huku nikiwa siamini. Nilipokaribia chumba cha maiti, pembeni ya mlango wa kuingilia chumba cha maiti kulikuwa na kiti kilichoonyesha kuwa ni cha rafiki yangu. Kabla sijafika mlangoni, nilishtushwa na sauti ya kitu kikisukumwa, na nilipoangalia upande wa sauti ilipokuwa ikitokea, niliona kitanda kikisukumwa kuelekea mlango wa mochwari. Nilipoangalia vizuri, niligundua walikuwa wakiupeleka mwili wa mtu aliyefariki kwa ajili ya kuhifadhi kabla ya kuchukuliwa na familia yake. Endelea kubaki nami ili kujua ni nini kiliendelea baada ya mwili ule kuingizwa mochwari na nini kilitokea. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi na mtunzi wako ni Ali Katambula. Nikukumbushe, kama huja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Na hii ni TAMUUSTORY.